Siku ya leo naungana na UNICEF Tanzania ili kusahihisha taarifa zisizo sahihi zinazoenea kwenye jamii juu ya ugonjwa wa korona. Taarifa ya kwanza ni kuwa kujinyunyizia sanitizer au vitakasa mikono mwili mzima inaweza kuzuia usipate virusi vya korona. Hili sio sahihi. Kemikali hizi zikitumika mwili mzima huweza kuleta athari, hasa zikiingia kwenye macho au mdomo. Unaweza kuzitumia kusafisha mikono na kusafisha maeneo kama meza na milango. Pia kemikali hizi haziwezi kuua virusi ambavyo tayari viko kwenye mwili wako. Taarifa ya pili ni kuwa kuoga maji ya moto inaweza kuzuia usipate ugonjwa wa korona. Hili sio sahihi. Matumizi ya maji ya moto sana kuoga yanaweza kukuumiza na hata kukuunguza. Njia sahihi ni kunawa mikono yako mara kwa mara ukitumia sabuni na maji yanayotiririka. Taarifa ya tatu ni kuwa korona ni ugonjwa tu wa mafua kama mafua mengine. Hili sio sahihi. Inawezekana ukapata dalili kama za mafua, mfano mwili kuuma, homa na kikohozi. Vivyo hivyo, korona na mafua zinaweza kusababisha dalili za kawaida, zikawa kali, ukapata nimonia au hata kupoteza maisha. Lakini korona inaonekana kuwa ya hatari zaidi, hivyo ni muhimu kuchukua tahadhari. Watanzania wenzangu, huu ni wakati wa kutafuta taarifa za ukweli juu ya ugonjwa wa korona na kuchukua tahadhari. Kwa pamoja kama taifa tunaweza kujilinda dhidi ya ugonjwa wa korona.
Alama ya kengele kupata notification.